Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, mtu ambaye alionekana kumchamba sana mwanadada Tanasha Donna Oketch kipindi kile ambapo anaondoka, lakini kwa sasa hivi tunaona mambo yanaanza kuwa mengine kabisa.
Yeah.
Juma Lokole kapoa kama maji mtungini, wanasema hana swaga. Inabidi tu amsupport, atafanyaje sasa?
Yeah, of course. Unajua kuna juzi ilikuwa tunaongelea hapo hili swala la kwamba huenda baada ya kushindwa kumuongelea vibaya nani Hamisa baada ya kuwa amemposti na tumuone Asiba anamuongelea vibaya Hamisa, tumuone anamuongelea vibaya Tanasha, na tunamwona tu labda yuko upande wa Zari anakuwa anamposti na msifia baadhi ya maneno, lakini kifupi ni kwamba huenda sasa au familia ya WCB ilikaa na ikasema kwamba ise, hebu mwachaneni kabisa na mambo ya kuwa mnaongelea wanawake, kwa sababu haya ishakuwa ni familia yetu, ishakuwa ni sehemu ya familia. Kwa mtakapokuwa mnakaa mnaongea in negative way, alafu na watoto wetu wanakuja kushika sisi ni watu wa ajabu sana.
Alafu ana watoto wetu.
Alafu ukijua ukumbuka kabisa wewe ni mfanyakazi wa WCB, wewe ni msemaji wa WCB, ni rafiki wa Diamond, alafu
Maana utakapoongea hata kitu cha kipuuzi watu wengi wanakichukulia ni ukweli.
watu wanakichukulia ni ukweli. Na mara nyingi sana yeye mwenyewe anasema kwamba mimi ni mtu ambaye nikikuletea taarifa yote kuhusiana na Diamond, ujue ni amini kabisa kwa asilimia 98 ni ya ukweli.
Ya ukweli.
Umeona, maana zile asilimia 2 tu ndo hazina uhakika, lakini zile 98 ni za ukweli. Kwa hiyo Juma Lokole bana ameshakuwa mtu wa karibu sana na WCB au ni mmoja wa familia ya WCB.
Kweli.
Kwa hiyo ukimwona anamuongea vibaya mwanamke fulani ambaye ashakutoka na Diamond, ujue kuna kitu kinachoendelea.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Na ukiona kakaa kimya, ujue tena labda kazuiliwa usifanye kitu kama kile.
Kweli.
Wewe sio wewe sawa, ni mambo ya unaongea mambo ya umbea, mambo ya udaku, lakini mwachana nayo, waachie wale ambao wengine ambao sio wa familia ya WCB.
Kweli. Hao ndo waongee.
Wao waongee, lakini wewe piga kimya, achana nao kabisa. Umeona? Ndio maana hata kipindi tumeona watu wanaanza kumponda Zari, wanasema kwamba huyu Zari si kawaje, si nini, amewachamba Tanzania, itakuwa tumwandame, si imekuaje?
Kweli. Yeye Juma Lokole alitulia kabisa.
Juma Lokole alitulia na baadaye kuja akampost tu mwanamke mmoja, picha moja hivi, alafu mwanamke fulani amekonda huku nyuma kidogo hajabarikiwa, yupo yani kanyauka, akamwambia hivi, akasema kwamba hivi, je, huyu mwanamke anafanana na mtu gani anayemchamba Zari?
Eti kanyoke, eh?
Maana yake alikuwa anamtetea Zari. Sasa kiupande huu watu wakasema anamtusi Kalima Story.
Manake hapo alikuwa anamtusi Kalima Story.
Ndio maisha yakaendelea hivyo mpaka sasa hivi tunaona mambo yako poa yani.
Ya mambo bwana, tunaona kabisa kwamba maisha yaanza kubadilika. Juma Lokole sasa hivi hawadili kabisa wale wanawake ambao wale wanawake ambao walikuwa mara ya kwanza wanatukana, wale ambao walikuwa wametoka na Diamond, lakini sasa hivi tunaona anawasapoti, na kama mtu labda hataki kukuzungumzia akuposti kabisa, yani ananyamaza kabisa, anaendelea na mambo yake. So kitu kikubwa ambacho leo bwana Juma Lokole pia akaweza kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram, tunafahamu kwamba jana mwanadada Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ambayo inamuonesha mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior, design kama yupo anaangalia, ilikuwa ni katuni katuni hivi, midoli midoli anaangalia kwenye TV. So akaandika kwamba alhamdulillah mtoto wangu amekuwa sasa, unaona. Lakini sasa baadaye tukaja tukamwona huyu Juma Lokole, kitu ambacho kakifanya leo ni kwamba amechukua ile video ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maandishi haya kwamba amekuwa mashallah Tom Kaka, I love you so much.
Akamwambia
Amekuwa sasa mashallah Tom Kaka, I love you so much.
ya mtoto unajua, of course kamekuwa kinasimama si hivi eh?
Kamekuwa kinasimama.
Mbona vya kanaachia kameshasimama kanasimama, kwa hiyo si kamekuwa kakubwa.
Sasa kanaachia hata akanguke.
Ya kwa ameshakuwa. Afu huyu ndo mimi namuona huyu hapa mtoto akikua ndo atakuwa mtoto mjanja sana kuliko hata Nillan. Huyu hapa unajua ya hata labda Tifa anaweza kaendana, lakini mkiangalia mtoto wa Hamisa kapoa sana.
Hata Tifa
Mtoto wa nani huyo Nillan wa Zari kapoa sana, isipokuwa nani Tifa ndo kidogo mjanja, ya mchangamka, lakini huyu mtoto ndo yani anaonekana anamshamsha sana, yani anapenda sana mamovie nini makatuni.
mchangamka.
Ya unaona hapo amekaa na mamake tablet anaangalia bana movie.
Wanakuambia huyo mtoto alipokuwa mchanga, yani alikuwa akikaa nyumbani anaanza kulia, lakini mama yake akimchukua au bibi yake akimchukua akampeleka studio, ananyamaza.
Ya anatulia, kwa hiyo kwa msanii tayari. Kwa maana ni
Huyu ni msanii. So hata siku ile Diamond anasema kwamba mbona mtoto anaonekana na mzuki hivi tukipiga wimbo wa Yope.
Unaona?
Yaani akipigiwa tu hiyo remix, yani kanaruka luka pale kitandani, yani kana mzuka fulani hivi.
Yaani mtoto Ndio mtoto wa Diamond ambaye ni msanii ni Nasibu. Yaani Diamond kwanza hapo bila kuuliza, bila chenga, huyu mtoto ndo angeonyesha mapenzi yake yote kwa huyu mtoto huyu. Yaani hivi. Unajua jana mimi naamini kuliko kumtenga.
kuliko kumtenga tenga hivi na hivi eti.
Unajua mtoto huyu unakuja kuwa star kuliko hata ambao anamfikiria si Tifa, si nani. Wale wengine wamepoa sana. Yaani wale wengine ukuta hata wakaja kwa mashehe wakina Dylan, wale wakaja kwa mashehe tu wazee maimam, yani msikitini sana. Lakini udogo huyo namuona mbali sana, ashakuwa star. Kwa sababu mamake ni msanii, babake ni msanii. Kinachofuata ni nini? Mtoto ndo anakuwa hatari sana.
Kweli?
Yeah,
Lakini hata mtoto wa Hamisa Mobetto, si Hamisa Mobetto pia msanii?
Yule sakapoa, wewe muone Dylan alivyo, yani kapoa sana. Yani yeye na Nillan wanafanana.
Hata Zari pia alikuwa msanii wa muziki.
Zari hakufika popote yule. Sio muziki wake ule si miaka 9 una views 100,000. Sasa wewe ni msanii yule.
Lakini kwa mwanamke yuko vizuri tu.
Kabaya hamna, hapana.
Naona hapa Mama Dangote akaja akacomment na kusema kwamba Nasibu kichwa. Hivi Mama Dangote sasa hivi design kama anajisafisha Toka lile sakata limkute la kutukanwa kwamba oh, unamtukana mtoto Siku ile umemwita kichwa kikubwa.
Kikubwa.
Naona kwa Diamond sasa hivi anakuwa kicomment anaitwa anasema Diamond kichwa kikubwa.
Anamuita kichwa kikubwa.
Akipostiwa Nasibu anasema Nasibu kichwa kikubwa, yani design kama anataka kujisafisha kwa watu kwamba jamani, hiki kitu mimi nilikuwa nafanyaga toka kitambo, nilikuwa nawaita vichwa vikubwa nyie.
Ila niliona Ya, unajua mimi niliona mtu mwingine alikuja akacomment baada, alikuja akaandika kwa Diamond, Mama Dangote akaandika kwamba kichwa kikubwa. Ya, mwingine akaja akaelezea kwamba kichwa kikubwa ya of course kina mambo mengi, kinafikiria sana, kimeleta vitu, yani akaanza kumsifia ni kichwa kikubwa kwa sababu kina uwezo mkubwa sana wa kutengeneza, wa kufanya mambo makubwa. Unaona sasa hapa hatujui kichwa kikubwa.
Kwa kichwa kikubwa maana yake ni kwamba mtu mwenye akili nyingi.
Yeye anafikiria sana, anatengeneza kitu vinaonekana, analeta kitu kinaonekana, yani ndio mtu anakuwa anafikiria sana, ndio maana anapenda kumuita kichwa kikubwa. Lakini hapa anasema kichwa kikubwa ni Diamond alikuwa na kichwa kikubwa kimbe bado kwa mdogo, ndio maana Nasibu anakuwa anamuita kichwa kikubwa.
Huyu hapa naona comment za watu hapa ni nyingi. Kuna kwanza sema kwamba akaweka vimoji fulani vya kucheka na kusema wow, umekuwa haraka. Kuna mwingine anasema kwamba jamani, huyu mtoto kila nikimuona naona Mama Dangote, maana ulimpenda sana akiwa mchanga, ako na akili nyingi sana. Yaani huyu mtoto Mungu tu amtunze. Mama Dangote, Mama Dangote unajua kipindi huyo mtoto yuko mchanga alikuwa anakaa naye sana.
Yeah, mtoto genius huyu. Sana.
Kuna anasema kwamba mama kujia mmeo aki sio sawa kabisa, yaani vituko ambavyo anavifanya, akili kubwa kama babake, hakuna mwingine kama huyu atarithi babake.
Yeah, inaonekana hapa.
Anamwambia Mama Dangote amfuate mume wake ambaye ni Nasibu.
Nasibu.
Anasema vituko ambavyo anavifanya ni abalaa, na anasema kwamba Huyu anakuwa labda atakuwa yupo karibu naye.
Kwa hiyo hapa atakuwa yupo karibu sana. Atakuwa karibu sana na familia.
Na anasema kwamba akili kubwa kama babake, hakuna mwingine kama huyu atarithi kwa babake. Kuna mwingine anasema kwamba an adorable grandma. Wow. Kuna mwingine anasema kwamba me too, aki sahizi wangekuwa wanamzunguka, kwamba wangekuwa wanamzunguka kila mahali ni yeye tu. Kuna mwingine anasema kwamba kweli kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba fanya warudiane na mumeo wale, kwamba fanya warudiane na mwanao, wale mtoto wao mama. Wanamwambia Mama Dangote kwamba afanye Tanasha Donna Oketch arudiane na Diamond, au sio?
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba mashara raha ya mjukuu hiyo. Kuna mwingine anasema kwamba sisi kama Wakenya tuwaona raha tu, kwani sisi tulibeba simba mwenyewe. Katika kikao cha familia hakuna kusumbua eti nani mtoto anasibu. Akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Yeah, of course hiyo, yani mtoto anafanana kwanza na Diamond. Wanafanana. Kwa hiyo maana yake ni
Kwamba kwenye kikao cha familia hakuna cha hivi nani mtoto anasibu hapa?
Hakuna cha kuuliza.
Yaani anaonekana mwenyewe tu.
Anaonekana tu anakuja afu dogo mjanja hatari sana. Kwa hiyo Mondi ajivunie sana kuzaa na Tanasha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba watoto wa Chibu wote, huyu ndiye ninayempenda kweli kweli, maana sura yake ya kiume haswa kitakuja kuwa matata tena, kinaonesha kinafahamu haraka sana. Kwamba tena kinaonesha kinafahamu haraka sana, sura yake mimi naipenda.
Kwamba kinaelewa haraka sana.
Sasa kinafahamu haraka sana nini?
Ndio kuelewa, yani anaelewa vitu haraka. Unajua Wakenya yani.
Anaelewa vitu kwa haraka haraka. Okay. Kuna mwingine anasema kwamba hivi huyu ndo yule mlikuwa mnasema mzungu ketu. Kamzungu ketu. Kweli kamekuwa ile ile kauli ya anasema kwamba kweli kamekuwa Ila kweli kamekuwa ila ile kauli ya kamzungu itoweke, please.
Ila.
Unaona?
Walikuwa nakaita kama unajua mara kwanza kama kalikuwa kidogo nywele zikaonekana kama vile Mwarabu fulani hivi mzungu, watu wasema kwa hiyo mtoto wa Diamond atakuwaje na nywele za hivi, atakuwa mtoto wa Diamond kweli au alikuwa hajamchiti?
Kahindi si kahungu. Yeah.
Hamna, lakini Mtoto ameshabadilika na nywele za kipilipili. Tunaziona hizo hapo ni lasilasi lakini za kipilipili ya mtoto wa Mondi mwenyewe. Kwa unahisi wanampenda mtoto, hawampendi mama.
Hapo pazito hapo.
Pale.
Hapo pazito hapo.